Mwana Hasbillion, kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa mitandaoni, leo itoshe kusema Konde Boy ametambulisha rasmi ujio wa meneja mpya ambaye huyu atakuwa ni mrithi wa Kajala. Na kama mnakumbuka, Kajala alitangazwa rasmi kama meneja wa Harmonize, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Kajala kachomoka, na baada ya Kajala kujiondoa, basi Harmonize ametangaza kwamba amepata meneja mpya. Hii story ninayo kwa undani zaidi, naomba nikupeleke kwenye hii story kwa detail zaidi, lakini kabla tujaenda kuitazama story hii, kwa sababu najua kuna wale ambao ni wageni kabisa wametutembelea HBTV na bado hawaja subscribe, karibuni sana HBTV tu subscribe then tuende kwenye hii story.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hasbillion kutoka kwenye ukurasa wa Harmonize, yani Insta story ya Harmonize, ameandika ujumbe mahususi wa kuweza kuwaelezea wale watu ambao wamekuwa wakifanya kazi na yeye watambue ya kwamba amekuja na uongozi mpya. Lakini pia kama itoshi, ameweza kuweka wazi ya kwamba moja ya mambo ambayo yanaendelea kwa upande wake ni kuhusiana na kazi ambazo amekuwa akizifanya, na kwa sasa hivi ana mipango mipya na management pia mpya. Hii ni kwa wale ambao ni watumiaji wa Instagram ambao labda ameshapata nafasi ya kuweza kumtembelea Harmonize, nadhani mtakuwa pia mmepata nafasi ya kuweza kukutana na hizo posti. Lakini kwa wale ambao labda hawajapata pia nafasi ya kuweza kusoma vile ambavyo amekuwa akiviposti, inawezekana kweli mkawa hamjakutana na hivyo. Hebu naomba nikusomee kile ambacho amekiandika yeye mwenyewe. Ameandika hivi, anasema wow, 2022 tarehe 25 nitakuwa na surprise ya wasanii, lakini pia nitakuwa na new manager. Don't miss this big night in the game, na itakuwa ni Harmonize 2022. Ametangaza hivi, anakuja na Harmonize 2022. Baadaye pia amekuja na kitu ambacho amekitangaza akasema, I'm about to start calling my friends, business partners, musician, bongo movie, footballers and everybody who really loves me. Baadaye akaendelea kwa kuelezea kwamba anaenda kuwaita sasa wale watu ambao watapata nafasi ya kuweza kuwa pale. Baadaye pia akaelezea namna gani ambavyo atahakikisha anakusanya watu wote wanaomfahamu kwenye hili ambalo analifanya. Na mimi kazi yangu ni kuendelea kukusogeza karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Nimeipokea hii nayo pia naisogeza kwa ajili yako. So endelea kwa sehemu ya Hasbillion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.